Nasema kuna msemo wa kimombo unaosema kwamba maisha yakikupa limau basi yatengezee sharubati.
Na ni msemo anaofahamu fika Zakaria Mwaura ambaye licha ya kukosa kukamilisha masomo yake, mapenzi yake ya hisabati na uhandishi yalimpa motisha kufungua biashara ya kipekee ya kinyozi hapa Nairobi.
Naam, Steve Shitera anatupasha zaidi kuhusu kinyozi huyu anayetumia jiometria katika kazi yake.
Mapenzi ya somo la hisabati yalimpa Zakaria Mwaura ndoto ya kuwa mhandisi maishani, lakini ndoto hiyo haikutimia kwani mamake hangemudu karo ya shule.
Ikabidi kwanza nitulie kidogo, na hapo ndipo nilianza kufanya kinyozi, nikafanya one year and then ile dream yangu ikakuwa tena valid, nikapata pesa nikarudi high school. Nilikuwa nanyoa from 5 tukitoka shule up to saa 2.
Mapato katika kazi yake ya kinyozi hayangegharamia masomo ya shahada ya uhandisi katika chuo cha Chuka. Alama yake ya B katika mtihani wa kitaifa wa KCSE ikamrejesha katika kazi ile ile ya kinyozi.
Ile dream yangu lazima niendeleze bado nikiwa kwa kinyozi, na that's why I introduced geometric. Isikuwa ati lazima ningepursue nikiwa pale campus. That's why I do everything I do, I do with geometric and a bit of engineering, because my passion was to become an engineer.
Ni hakika kwamba achanikae kwenye mpini hafi njaa. Mwaura alinunua vyombo vya kisasa vya kazi ya kinyozi na kwa kutumia mbinu za uhandisi, Mwaura alibuni mtindo mpya
Hii ni 90 degrees. Kwa razor ukiweka,
wa kutumia vipimo vya jiometri katika kazi yake.
ukihesabu machine, uhesabu nini, kits zangu zenye hutembea nayo, hii inakuja 100K. Kichwa shaving, normal haircut, kama tuseme nimempiga, nimemnyoa, hiyo ni 1000.
Niko katika kinyozi kimoja hapa jijini Nairobi na bila hisabati utafeli.
Hii cut hapa si ile cut ya kawaida, hapana. Hapo unapigwa cut na geometry. Ni engineering ikiwa applied kwa kichwa.
Baba huyu wa watoto wawili anasema hii ni taaluma kama taaluma yoyote ile, na anatumia mtandao kama vile TikTok na Instagram kueneza injili ya kazi yake.
I do work with bookings, yeah? Kwa hivyo per day mimi hujihesabia kama client 10 per day. Client 10 wakishaja, bookings tena naiweka ikuwa next day.
Yeah, mpaka ukuje na appointment. Ni kama tu daktari. Yeah, unakuja matibabu pia. Lakini sasa ni matibabu ya urembo, yani ya luku, kupiga luku.
Najua kitambo tulianza kunyoa makasi, tukatoka kwa makasi, tukakuja kwa hii mashini zetu hizi. Saa hizi naona tena tume upgrade.
Katika taifa lililo na upungufu wa nafasi za ajira zaidi ya milioni 3, ubunifu unasalia njia ya pekee kujikwamua maishani, anavyofanya kijana huyu wa umri wa miaka 26, Zakaria Mwaura. Steve Shitera, runinga ya Citizen, jijini Nairobi.